Wananchi wa shehia ya Kukuu wameiomba serikali pamoja na wafadhili kuwasaidia katika uzio utakaopunguza athari za mmomonyoko wa ardhi unaosababisha zaidi na maji ya bahari. Wakizungumza na VOP TV, wananchi hao wamesema hali hiyo imekuwa ikiongezeka siku hadi siku.
Naifahamu uzuri hii beach kutoka tangu tulipozaliwa mpaka leo, distance yake inakuwa ni kubwa kutokana na mmong'onyoko wa ardhi unavyokuwa. Na mmong'onyoko wa ardhi unavyokuwa ni kwamba tunapopata hii hali ya hewa, athari zaidi hutokea. Zaidi hasa ni mvua zile za masika zilizokuwa kubwa kama zile zinazotokea mwaka juzi, mwaka jana. Ingawa bahari inachukua sehemu, lakini ile mmong'onyoko mkubwa unakuja kutokana na mvua za masika zilizokuwa kubwa.
Kuna athari ya kila kitu, ya watoto, kuna athari ya vipando vyetu mpaka kijiji, kwa sababu wenda vibaya sana. Hata yale mashamba ya mihogo mpaka mpunga pia tushakosa.
Eneo lina nyumba, uko juu lina nyumba, na kila ukiendelea, muda ukiendelea, nyumba zinaathirika zaidi kwa sababu zinasogea sasa. Pwani inachukua sehemu kubwa kuliko hiyo sehemu ya juu ya ardhi.
Aidha, wananchi hao wameongeza kuwa mbali na jitihada wanazochukua ili kuzuia athari hizo, lakini bado mmomonyoko unazidi kuendelea.
Unakwenda vibaya sana, kwa sababu kufahamu kwangu mie mlima mpaka sasa hivi ushafika kama pima 6 mpaka 7, kufahamu kwangu mie. Na ni mtu wa mdogo sana, ni mtu kama miaka 60. Kwa hivyo bana, tulipendelee hapo nyuma, tulikaa kwenye kikundi changu cha uvuvi, tukafikiria mlima huu, tukasema jamani, huu mlima waporomoka mwaka hata mwaka, tufanye nini? Tukasema tupande mikoko. Tukaenda kwa Bwana Ali Hamisi maarufu kwa kwetu twamuita Jogoo. Tukamwambia bwana, hapa pahali kwa kweli mwaka hata mwaka pafa vibaya sana, kwa hivyo atusaidie tufanye nini? Akatuambia mimi nalomba kwanza tupandeni mikoko, halafu mbele tutajaribu kufanya lipi la maana. Kwa hivyo tukapanda mikoko hii mpaka sasa hivi mikoko ndo mwayaona nayo, na mlima bado haujakubali.
Kubwa la msingi, twaiomba serikali itusaidie au wafadhili wa aina mbalimbali kuhusu kutuwekea japo mawe, mfano kama vile Mkoani makubwa yale yamesababisha ile bahari ya Mkoani kufupika, ingekuwa ishakuwa na mmong'onyoko mkubwa sana.